Shoprite.
Jukumu la upatikanaji wa mbegu hizi au uzalishaji wa mbegu hizi za tenela limepewa jukumu la kiserikali kwa kituo chetu cha Kihinga, lakini tunasikitika kwamba kuna baadhi ya vyanzo vingine wakulima wanapata mbegu kutoka katika vyanzo vingine vya mashambani, lakini baadhi ya watu ambao wanazalisha hizi mbegu ambao sio chanzo kinachoaminika sana kwa ajili ya utoaji wa mbegu. Hivyo tukiwa hapa tunawahamasisha umma na wakulima wote ambao wanapatikana Tanzania kuweza kupata mbegu katika chanzo ambacho kinatambulika kisheria na kinachotambulika na serikali, hususan kituo cha Kihinga, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wamethibitishwa na serikali kwa ajili ya utoaji wa hizi mbegu ikiwemo kwa mkoa wa Kigoma na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna wadau wengine ambao tunashirikiana nao katika utoaji na uzalishaji wa hizi mbegu za michikichi, kwa mfano vikundi mbalimbali ambavyo vinatambulika kiserikali, Yangu Macho Group, Felisa Group pamoja na vikundi vingine ambavyo viko mkoani Kigoma vinavyotambulika. Hivyo wakulima tunawaomba na tunawasihi sana, wanapokuwa wanataka hizi mbegu za michikichi waingie kwenye chanzo ambacho kinatambulika kwa ajili ya kutoa hii miche. Wasiende kwenye mashamba tu ya watu, labda kuna mkulima mmoja kazalisha, anaotesha miche, halafu anasema kwamba nina miche ambayo nafanyeje, naiuza. Hapana, tunawaambia kwamba ile sio vizuri, kwa sababu wanaweza wakaingia katika hasara wakipanda miche ambayo kwamba isiyohitajika. Kwa baadaye, baada ya uzalishaji, wanakuja kujikuta ya kwamba wanapata mafuta ambayo sio kiwango kilichokuwa kinatarajiwa. Hivyo tunawaomba kwamba tunawasihi kabisa waweze kuja katika taasisi za kiserikali tuweze kuwaelekeza namna ya upatikanaji bora wa hizi mbegu. Angalia kwa macho huwezi ukaitofautisha vizuri mkungu wa Dula na mkungu wa tenela au miche ya Dula na miche ya tenela vinafanana, lakini utofauti wake utakuja kupata baadaye wakati umeanza kukamua mafuta yako. Dula itakuletea mafuta kidogo, tenela inatoa mafuta mengi. Ndio maana tunawasihi wakulima waweze kuchukua mbegu kutoka kwenye chanzo ambacho ni kizuri cha utoaji wa mbegu, sio kuchukua mbegu popote pale.
Baadhi ya matunda ambayo tumeyafanyia utafiti katika kituo chetu ni tunda la ntonga ambalo linajulikana kama tunda pori, kuna ntalali, kuna ngongoti ambalo jina la kitaalamu ni amla, kuna matunda na matunda mengine mbalimbali. Matunda haya yana faida sana, tofauti na watu wanavyoyachukulia, yani yanadondoka tu watu wanayaacha, lakini yana maana kubwa sana. Tukichukulia mfano wa tunda la ngongoti au amla kwa kitaalamu, tunda hili lina faida sana katika mwili wa binadamu, au naweza nikasema kwamba hili tunda linaweza likatumika kama dawa au linakinga magonjwa mbalimbali. Kazi kubwa ya tunda hili, kwanza lina vitamini C ambayo inasaidia kuongeza kinga ya mwili. Vile vile tunda hili linaongeza hamu ya kula. Tunda hili lina madini ambayo yanaimarisha mifupa na meno. Tunda hili pia linasaidia katika kuzuia ugonjwa wa saratani ya utumbo, kwa sababu endapo utatumia tunda hili litasaidia katika mmeng'enyo wa chakula ambao utazuia vitu mbalimbali, mfano kuvimbiwa na kadhalika. Tukija kwenye tunda la ntonga, kwa majina mengine tunda chungwa pori. Tunda hili lina faida sana kwa tulivyofanyia utafiti tunda hili la ntonga kitaalamu, kila tunda moja la ntonga ni sawasawa na umekula machungwa 5 ya kawaida, haya machungwa tunayoyajua, ambayo vile vile faida zake lina vitamini C kwa wingi, ambao vile vile pia linaongeza kinga ya mwili. Pia tunda hili linaimarisha lina madini vile vile ambayo yanaimarisha afya, ambayo yanaimarisha mifupa na meno. Pia tunda hili tumezoea, wengine wanaliacha tu linadondoka polini, lakini ukilibadilisha thamani au ukiliongezea thamani, unaweza ukatengeneza vitu vingi sana ambavyo unaweza ukalitumia kama ukalitengenezea juisi, Unaweza ukalitengenezea wine na kadhalika. Pia vile vile unaweza kutengenezea jamu ambayo utaitumia kwa matumizi mbalimbali. Kituo chetu tumegundua kwamba matunda haya yana thamani kubwa sana, ambayo matunda haya ni dawa. Matunda haya yana kazi nyingi sana ambayo yanaweza kusaidia katika mwili wa binadamu. Matunda haya walio wengi wanayafahamu na kula kama matunda, lakini vile vile matunda haya sisi kwenye kituo chetu tumegundua teknolojia mbalimbali ambazo tumeongezea thamani matunda haya. Badala ya kula kama tunda kama tunda, tuna uwezo ya kusindika juisi, tuna uwezo wa kusindika waini, tuna uwezo wa kupika vitu mbalimbali ambavyo ni tofauti na matunda jinsi yalivyo, yani tumeongezea thamani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.